Nimefurahi kukutana na wewe.
Umefurahi?
Ndio.
Mbona watu tunaonana mara kwa mara kila ukija nyumbani?
Tofautisha leo na pale nyumbani.
Sawa. Mimi nawahi nyumbani, si unaelewa mimi ndo mpishi.
Lakini siku ukipata muda, kuna jambo nataka nikwambie.
Sawa.
Kwa nini unaniingilia kwenye kazi zangu?
Jose, una akili kweli? Eh? Unajua hiki unachotaka kukifanya kina madhara gani?
Usipende sana kuniingilia kwenye jambo langu.
Oh. Mkuu akijua kama umetaka kumbaka binti yake, unajua atakupa adhabu gani?
Usipende sana kuniingilia kwenye kazi zangu. Kama unautaka utaupata, utakunyandua wewe.
Usirudi kuniongesha vibaya. Nitakurefusha mara moja.
Lakini tambua ndo mimi ndo niliyokuleta kwa mkuu. Kama unautaka takunyandua. Inabidi ufanye ninavyotaka. Kuna siku yako.
Umenileta lakini unizidi nguvu.
Siwezi kukubali kushindwa hata siku moja. Sijawahi kushindwa mimi.
Bwana Edison.
Ndio.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa. Mimi niko safi. Karibu tukae. Karibu tukae.
Mimi nimepita. Sawa.
Karibu tukae.
Nimepita tu hapa. Nimekuwa napita tu nisalimie. Nipo naendelea.
Aha. Basi sawa.
Asubuhi njema.
Haina shida, karibu sana.
Rafiki yangu Adrian.
Niambie rafiki yangu tena.
Hakika kuna mambo hayako sawa.
Mambo gani tena hayo?
Sijui ni miujiza.
Ah, miujiza tena? Kwani kuna tatizo gani?
Nikiwa usingizini nahisi nashiriki tendo la ndoa.
Lakini umeshajaribu kumshirikisha baba?
Hapana. Ngoja nikuache.
Haya, tupo. Anashiriki tendo la ndoa. Makubwa.
Hivi huyu ndo Edison ninayemjua mimi? Na kama ni Edison ninayemjua mimi, mbona amebadilika? Ambaye alikuwa ni rafiki yangu Edison, alikuwa sio mchawi au namfananisha? Na kama namfananisha, mbona ni kama ndo yeye kabisa? Siamini. Nitalifanyia upelelezi nijue.
Hakika nilifurahi sana baada ya kuona simu yako.
Ni kweli nilikuachana pale nilipofika nyumbani. Nilishindwa kujizuia, ikabidi nikutafute.
Asante sana kwa kunipatia nafasi nyingine tena.
Sawa, lakini naomba basi usijirudie makosa kama ya mwanzo. Unajua ilikuwa wakati mgumu kiasi gani?
Hakika kila kitu kipendacho ni halali.
Sawa.
Tumia basi. Tumia juisi.
Basi naomba mimi nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
Naomba basi nikushike.
Hapana, usijali.
Nicholas.
Naam kaka.
Unaona kile tulichokiona pale? Hakijanifurahisha.
Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini?
Unaona yule mdada? Nampenda sana.
Achana naye. Inaonekana wale ni wapenzi.
No, lakini kwa shingo upande tu.
Sawa kaka. Tunaweza tukaendelea na mambo mengine.
Sawa.
Sasa kaka, ngoja mimi nikuache.
Mkuu.
Ndio.
Nimeitikia wito wako. Mbona asubuhi asubuhi kuna shida gani?
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka uifanye.
Kazi gani mkuu?
Kuna mtu unatakiwa uwe naye kimahusiano.
Haha. Ndiyo mkuu. Mtu gani huyo?
Nitakuelekeza baada ya hapa.
Labda mkuu nikutoe wasiwasi. Sijawahi kushindwa na jambo lolote. Na niko tayari kukutumikia na kufanyia kazi yako inavyofaa kwa uaminifu mkubwa sana.
Vizuri sana. Nakuamini. Unaweza ukaondoka.
Wewe na samani.
Nakusikiliza.
Sasa siku ile kile kitendo ulichokifanya kinifurahisha.
Kitu gani? Sifunguke, shida ni nini lakini?
Unamaanisha kwamba hujui kabisa chochote?
Wewe usipoteze muda wangu najua eh. Na kazi zangu za msingi nimefanya. Wewe usipotezee muda, sawa? Wanipendaje yani?
Unataka kumaanisha kwamba hujui kabisa kwamba nimesema kitu gani?
Oh. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Sio wewe mtu mzima unipenda mimi liweje yani? Sikia bwana, usinipotezee muda wangu. Kwanza umenichelewesha safari zangu, muone vile.
Hata kama.
Dada Nelda, baada ya wazazi wangu kwenda mbali na wewe ukanisusia, nataka kunitembelea.
Niambie kakaangu. Unachokizungumza ni sahihi. Siwezi kutoka nyumbani bila sababu ya msingi.
Basi sawa, unaonaje mimi nikiwa nakuja kukutembelea ili urafiki wetu udumu kama zamani?
Karibu, ukipata nafasi utakuwa unakuja kunitembelea.
Basi sawa.
Haya, mimi vipi nikuache?
Ni muda sasa rafiki yangu hatujaonana.
Ni kweli, ila ni majukumu tu ya kikazi.
Hakika wahenga walisema tabia ni siri ya ngozi.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Ipo siku utajua namaanisha nini.
Sijamuelewa anamaanisha nini. Alafu na haya maneno ya wahenga yanatuchanganya sana.